Alikuwa anatunga nyimbo. Alikuwa anatunga nyimbo za kwaya, hata kama akisema amekochi kwaya utapenda. Leo lilikuwepo gugu. Sitaki kulitaja, wanakwaya wanajua. Tulikuwa tunaomba lile gugu na kung'oa na kung'oa, liligoma. Lakini alikuwa na vipawa jamani. Lile gugu tukasema tu hatutaki huyo ana gugu, tunaweza tukaangusha na wanakwaya wengine. Maana kuna watu walisimama kwake akisema natamani kuingia, watu wanasema hey, jamani jamani jamani, anaimba mpaka nywele zinafanya hivi, lakini kulikuwa na gugu. Jojo ndugu, yaani mtu Mungu amempa vipawa hivi, alafu shetani akaja akapanda nini? Gugu. Yawezekana amekupa vipawa vingi mpaka watu wanaokolewa, lakini una gugu. Palilia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wengine amempa nafasi nzuri, yani akihubiri watu wanaokolewa, ana gugu la kiburi sijapata kuona. Mnamuita uje huyu mwingine, mkutano wa jimbo tumeandaa au mkutano wa injili, utakuwa na watu wangapi? Wanakuhusu nini wewe? Wamekuambia njoo uhubiri. Hamjawaona watu walivyo na magugu saizi. Mumeandaa mkutano wa injili, tanguliza milioni 3 kwenye akaunti. Tunataka hela sisi, tunataka watu waokolewe. Na wewe ni kifaa, ni sehemu ya huduma. Mungu ameachilia nafasi kwako ili sisi tukiimba, wewe ukihubiri, watu wafanye nini? Waokolewe. Jamani, hapa tulipo hakuna mwenye ana cha kwake. Vyote Mungu amewekeza kwetu ili tuujenge mwili wa Kristo. Kwingine amewekea mwalimu atunge wimbo, wengine waje wapitishe ya kwanza, wengine ya pili, wengine ya tatu, maana huyu mwalimu hawezi kuimba zote nne kwa wakati mmoja. Sasa wewe ukisema mimi nitagoma, akianza kufundisha ya kwanza nitakaa kimya, hilo ni gugu. Hilo ni gugu. Aliyekupa wewe huo uhai ndiye aliyekupa na hiyo sauti. Watu wengine wanasema jamani, hapa kanisani tukipanga mipango, kuna watu ni maopereta mchungaji, wamezaliwa ni mabon leader. Mkikaa kikao cha mipango na maendeleo, atakapoanza kuseti mambo unasema jamaa alisoma usama hii mipango alizaliwa nayo. Nikamwambia mchungaji, tukipita hapa, tukienda hivi, tukienda hivi, hapa kanisa tumetoka, tukitaka tutafute hela, yani harambee yetu, tukienda hivi, tukimwenda na fulani, akiwepo tu anachora mipango, yani wengine ni machora line, yani ni maopereta wa mipango, mipango inakuwa. Hata kama mmekaa watatu akawepo yeye, mnashangaa mmepanga vitu vikubwa, lakini siku mkianza kumtafuta, uko wapi? Nina mambo mengi. Yaani ukisikia unatafutwa ujue kuna kitu Mungu amekiweka kwako, wanakitaka kanisani kiujenge mwili wa Kristo. Ukianza kulingalinga, hilo ni gugu. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji mnanisikia? Wengine mna tusauti tuzuri kama poromoko la maji. Akianzisha kapambio kanakwenda tu, amefika mahali wanataka kusifu, tunaomba uanzishe pambio. Leo sijisikii. Ha? Sio kujisikia, aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi akanipa bezi. Anzisha. Jamani, anzisha wimbo, sijisikii. Hilo ni gugu, kapalilie. Kwa nini umekuwa mwimbaji alafu tena unategea tegea? Mi siendi huko, siendi, sijini. Sababu nyingi nyingi. Kiburi ni gugu. Unakuwa mwimbaji unasema ulevi ni dhambi, afu wewe mwenyewe unalewa. Hilo ni gugu. Maana watu wakisikia, oh, wasa jamani pale, afu wanakuta kile unachokikataza wewe mwenyewe unakifanya. Kapalilie. Yaani hapa tunaambiwa mpanzi alipanda mbegu njema tu, hakutarajia kwamba yanakuja magugu. Ni shetani. Jamani, magugu mengine yana msaada ili tukue, yanakomaza imani zetu. Unafikiri Mungu alisema yaache tu? Tungezembea. Wengine tusingeomba, likikukwaza tu likukanyaga kwa nafsi imekuangulia kwenye maombi. Naombea mkutano wakwazaji wote kwa jina la Yesu, nafunga vinywa vya wapumbavu. Kwani bila hao kukukwaza ulikumbuka kuomba? Acha magugu yawepo ili imani zikomae. Maana tumesikia ni Biblia imesema, Bwana Yesu asifiwe, kwamba viache vikue pamoja. Atakuja kukagua mwenye shamba, mwenye kanisa. Hata wewe ukisema huyu simpendi, na wewe umpendi, kwani ulimuumba? Aliyemuumba akaruhusu awepo kwenye kwaya, labda hilo hilo gugu anataka tusafiri nalo ili tukomae. Mnapanga mipango, mnafika mwisho, ni kwenye baraza anaanzisha.
Mchungaji, mbona tumehitimisha hiyo ajenda? Mchungaji, mimi nataka niongeze hapo hapo. Unaongezea nini tumehitimisha? Unakuta nacho kuja kuongeza na mimi naongeza hapo hapo. Anatukombea tu muda. Ajenda imehitimishwa, ila anataka tu naye aonekane ameongeza hapo hapo. Hana hata jipya. Tumesema 20, tumefika mwisho. Kila mtu atatoa 20 20, tutapata, tutafanya na hivi. Anagonga meza. Anataka tu kukwazika. Kuna watu wanajiandaa kukwazika. Sijui na hapa wapo, wasimame tuwapigie makofi. Yaani yeye akienda mahali anajiandaa kukwazika tu ama kukwaza. Nalo ni gugu. Tuishi nalo kwa akili. Bwana amesema liache liwepo. Tusafiri na gugu hilo ili tukomae akili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnafika kwenye hata ongea jipya, labda atatuambia jamani ni maboresho. Unakuta sana mimi nilifikiri kweli ikiwa 20, tena nafuu akisimama hapo, saa nyingine anawatoa nje. Anasema wewe mchungaji, na lori umesema 20. Hapa watu hawana kazi, ungesema 2000.